Yesu asifiwe. Ninawakaribisha watazamaji wangu wote wa channel hii ya Binti Sayuni 50. Leo tena ninamshukuru Mungu kwa kupata nafasi nyingine ya kushare na nyinyi neno la Mungu. It's a privilege every time napata nafasi kama hii, namshukuru Mungu na kumtukuza Mungu. Kwa hiyo leo ni sehemu ya pili ya series yetu ya usomaji wa neno, na leo ninaenda kushare na wewe njia nyingine, njia ya pili ambayo inaweza kutusaidia kujifunza neno la Mungu. Lakini kama nilivyosema sehemu ya kwanza, kama hujaiona sehemu ya kwanza, njia ya kwanza ilikuwa inaitwa Specs. Leo tunaenda kusoma njia ya pili, lakini kama nilivyosema katika wiki iliyopita ya kwamba neno la Mungu halisomwi kama hadithi, linasomwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Bwana Yesu wakati anaondoka akasema, ninawachieni Roho Mtakatifu ili awe msaidizi wenu, atawafundisha, atawaongoza, atawafariji, atawasaidia. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tunasaidiwa na Roho Mtakatifu ni kulielewa neno, kwa sababu neno la Mungu li hai, linabadilika kila inapoitwa leo. Na kama sisi vile vile tulivyo hai, situation zetu zinabadilika, imani yetu inabadilika. Kwa hiyo neno la Mungu linatakiwa wakati tunalisoma litusaidie kukua. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo leo naenda njia hii inaweza kuwa rahisi zaidi kuliko ile ya wiki iliyopita, na njia hii inaitwa SOAP, SOAP. Utaikumbuka vizuri tu ukikumbuka sabuni. Kwa hiyo S inasimama for scripture ambayo ni neno la Mungu. O inasimama for observation, yani angalizo. A inasimama for apply, matumizi ya hilo neno. P inasimama for prayer ambayo ni maombi. Kwa hiyo tutaanza kwanza na hiyo scripture S. Kwa hiyo kwa mfano mimi nimetoa tu mfano, naweza kuwa nimechagua scripture au naweza kuchagua sura nzima au nikachagua passage au nikachagua mstari. Na mimi nimeamua kuchagua passage ya kwenye Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka mstari wa 3. Kwa hiyo nitafanya kama vile mimi ambavyo ningefanya. Kwa hiyo ningeisoma ndio S inavyo stand for. Kwa hiyo ningesema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Hapo nimemaliza. That is my scripture. A inasimama for apply au sorry, O inasimama for observation. Kwa hiyo sasa my observation, nitaenda kwenye hii scripture ku observe. Kwa hiyo nitaangalia kwamba, yani nitakuwa naisoma na observe ni vitu gani Mungu anazungumza na mimi. Sasa hii scripture mimi nilishaisoma, kuna siku nilishaisoma na bado hata mpaka leo sijatoka sana kwenye hiyo situation ambayo nipo. Kwa hiyo hii scripture wakati nilipoisoma, mstari wa pili na wa tatu ulizungumza nami sana. Kwa hiyo ndio observation yangu, nikaona mstari wa pili na wa tatu umenigusa sana. Kwa hiyo ni observation yangu. Kwa hiyo naangalia sasa nani ya tatu. Ya tatu ni apply. Sasa nina itumia vipi hii scripture ambayo nimeisoma? Kwangu mimi binafsi, observation yangu nilipoifanya hii siku ambayo nilisoma hii scripture ikanigusa sana, ni siku ambayo nilikuwa katika situation fulani ambayo ilinifanya nijione mnyonge, nijione mpweke, nijione mtupu na mkiwa. Naweza kusema nilikuwa najisikia mkiwa kabisa, ni kama vile sina mtu wa kumtegemea, sina mtu wa kumkimbilia, ni Mungu peke yake. Kwa hiyo niliposoma huo mstari wa pili ukawa umeniambia, nikaona kumbe kama nchi ilikuwa ukiwa tena ikawa utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, mbona na mimi naona hivyo hivyo, najisikia kwamba niko mkiwa, najiona kuna giza limetanda katika maisha yangu. Lakini niliposhuka hapo chini nikasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo nikawa nimeona kumbe Pamoja kuwa na mimi niko katika hii situation, bado Roho wa Mungu yuko juu yangu. Alafu ndo nikaona hapo Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo sasa ngoja kwanza niangalie. Kwa hiyo naweza kuapply vipi baada ya kuobserve hivyo ni situation kama hiyo niliyokuwa nayo. Kwa hiyo nikaona kwamba kwa scripture kama hii mtu anaweza akaitumia anapopita gizani. Unapopita gizani unaweza ukapata moyo kwamba okay, kumbe giza halijaanza leo, giza lilianza tokea mwanzo. Hata Mungu wakati anaziumba mbingu na nchi palikuwepo giza. Lakini Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Ukiendelea mstari wa 4 unasema tena Mungu akaiona nuru kuwa njema. Kwa hiyo lipo tumaini. Alafu pengine unaweza kuwa unahitaji breakthrough. Kuna kitu ambacho kinakusumbua, unahitaji Mungu aingilie kati na unahitaji Mungu afanye kitu katika maisha yako, kwa sababu bila hivyo huna msaada mwingine. Ndipo hapo sasa unapokuja unaona, kumbe Mungu akisema chochote inakuwa. Alisema iwe nuru, basi Mungu sema neno moja na roho yangu itapona. Ya tatu ambayo naweza nikasema, unapohitaji wokovu. Nilikaa nikafikiria, nikaona kwamba sio nimefikiri, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alinisaidia kuelewa kwamba sisi wote kabla hatujaokoka wote tunakuwa gizani. Neno la Mungu linatuambia alitutoa gizani kutuingiza katika nuru yake. Wote tulipokuwa huko gizani huko tulikuwa wakiwa, tulikuwa watupu, giza lilikuwa limetanda kila mahali. Lakini Roho wa Mungu bado alikuwa tu ametulia anatusubiri. Mungu akasema iwe nuru, ndo tukavutwa tena tukawa kwenye nuru, tukajua zile dhambi tunazozifanya sio dili. Ni afadhali kwenda nuruni na kumpendeza Mungu Baba. Kwa hiyo unaona sasa matumizi yake. Au saa nyingine inaweza kuwa tu labda uko confused. Giza lina represent vitu vingi, lina represent confusion, lina represent hali ambayo haikubaliki, isiyotakikana. Giza linaleta yani kuna vitu vinavyofanyika ndani ya giza ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo katika hivi vyote unaweza kuviapply katika maisha yako. Kama kuna kitu ambacho sio kizuri ambacho unakiona katika maisha yako, iko kitu ni giza, au hauna hekima, au hauna ufahamu, au hauna revelation ya kitu fulani, hilo ni giza. Kwa hiyo hili neno ni zuri kuliapply. Sasa ndipo tunapoenda sasa kwenye prayer. P ina stand for prayer. Kwa hiyo ukirudi hapo unaona kwamba kumbe Mungu akasema iwe nuru na ikawa nuru. Kwa hiyo my prayer, kwa mfano natoa mfano kama mimi wakati nilipokuwa kwenye situation kama hiyo, nikamwambia Baba, na ninakushukuru kwa sababu wewe ni muumba wa mbingu na nchi. Wewe uliumba nchi, nayo nchi wakati ulipoiumba ilikuwa ukiwa, tena ilikuwa utupu, na giza lilikuwa limetanda juu ya vilindi vya maji, lakini Roho wako Mtakatifu alikuwa ametulia juu ya uso wa maji. Na mimi leo najiona niko kama kwenye situation kama hiyo hiyo, najiona niko mkiwa, niko mtupu na giza limetanda kila mahali katika maisha yangu. Lakini Baba, kama ambavyo uliamuru nuru ikawapo nuru, ninaomba leo Baba wa mbinguni ukapate kuagiza nuru yako ikapate kuingia katika maisha yangu, kwa sababu nuru ni njema. Wewe uliiona njema na mimi naiona njema. Naomba Baba ukapate kutenga giza lililoko katika maisha yangu na nuru yako ikatawale katika kila area ya maisha yangu. Ninaomba hayo nikiamini Bwana Yesu umesikia, katika jina takatifu la Bwana wangu Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tuka-apply hii njia ambayo inaitwa SOAP, SOAP. Unaweza kuiapply kwenye situation nyingi tu. Katika masomo ya huko mbele ambayo tutakuwa nafundisha Biblia kwa kawaida, nitakuwa nazitumia hizi njia mbalimbali ili tuone kwamba hizi njia kweli unaweza ukatumia kwenye scriptures mbalimbali na passage mbalimbali. Mungu awabariki, ninawapenda wote, ninaomba msiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Please, kama umeipenda njia hii weka comment yako hapa, au kama ni ile ya wiki iliyopita. Mungu awabariki sana, ninawapenda wote.